Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Nadhifa Awami, mimi ni ndo mtahiniwa wa hapa Oswe. Nimemaliza kidato cha nne saizi kwa muda huu na hii sherehe iko kwa ajili yangu. Nashukuru sana kwa watu kuja kwa wingi kujitokeza na kusupport. Asante.
Asante. Wewe unachukua masomo gani? Art tu au science?
Masomo ya art.
Ya art. Umejipangaje kukabiliana na mtihani ulioko mbele? Kumbuka halaki hii imekuja na leo ni sherehe, lakini wanatarajia kitu kikubwa kutoka kwako.
Ni kweli. Kwa kweli nimejipanga, yani nataka nifanye maajabu, kwani makubwa. Nataka nipate division 1.
Neno lako kwa watu waliokuja kusherehekea pamoja na wewe siku hii ya leo.
Napenda kuwashukuru sana. Naendelea na moyo huo huo kwa watu wengine.
Neno lako kwa wadogo zako, naona una wadogo zako nao wanaona hii kitu kwako. Neno lako kwao.
Mimi nawaomba wasome sana kwa bidii.
DSS TV imekutana na baba mzazi wa Nadhifa, atajitambulisha na utamfahamu. Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Awami Omari Mbwambo. Ni mkazi wa Tunduma.
Asante. Ni tukio gani haswa limetuleta hii leo? Omari, uko mahali hapa shuleni?
Ni tukio la kumaliza kidato cha nne kwa mtoto wangu Nadhifa Awami Mbwambo, ambayo mahafali yamefanyika leo katika shule ya Oswe Secondary School.
Asante. Kama baba mzazi wa Nadhifa, una neno gani kwa siku ya leo muhimu kwa Nadhifa Omar?
Mimi kwa kweli namuhusia mtoto wangu kwamba haya ya leo asiyafuate sana, ila tarehe 4 mwezi wa 11 ambapo ndio mtihani wa kidato cha nne unaanza, afanye vizuri, afanye vizuri sana ili aweze kwenda form 5, kwa sababu wakubwa zake wote wawili wako vyuo vikuu ambavyo ni vikubwa sana hapa Tanzania. Kwa hiyo na yeye pia tunataka awe hivyo.
Asante. Watoto wengi huwa wanakuwa ni tofauti. Huenda Nadhifa yuko tofauti, lakini kuna baadhi ya watoto huwa wanadhani kwamba familia ikiwa na vitu fulani, magari, nyumba, wenyewe wako salama. Wewe kwako hili ni kitu gani kimekusukuma kumfanikisha Nadhifa katika elimu yake na masomo yake?
Ni wito tu. Mimi kwa kweli elimu mimi ndo naiona mbele kuliko vitu vyote. Sio magari wala ni, lakini elimu ndio muhimu. Nataka nimwekee msingi wake wa maisha ya baadaye. Sisi ni wafanyakazi wa serikali, baadaye tunaweza tukastaafu. Basi nataka nimwekee msingi wa maisha yake.
Asante. Watu wengine hufikiri kwamba wao wakiwa katika nafasi fulani basi na watoto wao wanatakiwa kupita katika njia hiyo hiyo. Kwako ikoje? Unamwandalia mazingira Nadhifa ya kupita ulipopita wewe au kushika nafasi ulioko wewe katika serikali, au atafanya kile anachokitaka?
Mimi nataka afanye kuliko kuzidi hata mimi, kwa sababu mimi nimesoma, lakini mimi nilikuwa nataka asome zaidi kuliko hata mimi ili ashike nyadhifa zozote katika serikali ya nchi hii.
Asante. Neno lako kwa jumuiya kubwa iliyokuja kushirikiana na Nadhifa katika mahafali hii.
Neno langu bwana ni kwamba nawashukuru sana, nashukuru kwa sababu mimi mwenyewe nisingeweza kufanikisha hivi, lakini kutokana na watu niliokaa nao, majirani nao, karibu familia zote zinazopenda shule wamekuwa karibu na mimi, basi nawashukuru, nawashukuru sana, nawashukuru sana. Mungu awabariki.
Asante.
Nashukuru sana.
Majina naitwa Shakila Awami Sirungwe, lakini nafahamika sana kama Mama Omari.
Asante Mama Omari, umeionaje siku ya leo?
Kwa kweli siku ya leo ni njema, ni siku ambayo Bwana ameibariki kwetu. Nashukuru kwa yote yaliyotokea katika siku ya leo. Nina furaha ya ajabu kwa maana Mungu ametenda.
Nadhifa anamaliza kidato cha nne, umejipangaje kumwendeleza katika nafasi zingine za kitaaluma anazoendana nazo huko mbele?
Cha kwanza ni muombe Mungu tu atujalie uzima, kwa sababu yeye mwenyewe anajua ni familia ambayo wazazi, sisi wazazi kama wazazi tunapenda watoto wetu wasome. Mfano haya atauona mwaka huu pia kuna kakake amemaliza chuo, dada yake pia yuko chuo mwaka wa 3 sasa hivi anaenda. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe anatakiwa yeye mwenyewe angalie ngazi walizopita ndugu zake, kwamba yeye mwenyewe ajitie bidii kwamba na yeye mwenyewe aweze kufika huko, kwa sababu mwisho wa siku ni maisha yake. Ndio.
Asante. Tunajua ngazi walizopitia dada zake na kaka yake sio mbaya, ni nzuri, lakini kuna familia huwa zinataka alimopita mmoja wapite wote humo humo. Yaani mfano kama Nadhifa dada yake alichukua somo fulani au alienda kuchukua kitengo fulani katika chuo kikuu anasomea kozi fulani, na yeye Nadhifa asome hiyo hiyo. Nyie mmejipangaje kwa Nadhifa?
Kwa kweli sisi ni wazazi ambao huwa tunapenda kuwasikiliza watoto, kwa sababu mwisho wa siku maisha ni ya kwake yeye. Kwa hiyo kile kilichoko ndani ya moyo wake atakifanya kwa bidii, atakifanya kwa moyo. Kwa hiyo huwa tunapenda kumpa nafasi mtoto, unapenda ufanye nini? Kwa hiyo yeye akishatuambia kile kilicho ndani yake, sisi tunatia ile nguvu sasa kwamba ili ile ndoto yake ipate kutimia. Ndio.
Asante. Tunajua wazazi ndio msingi wa malezi yote ya mtoto, na pale ndani tuliona kwamba walisema mzazi mmoja awakilishe, lakini kwa sasa ni nafasi yako wewe kama mama. Una neno gani kwa leo kwa Nadhifa?
Kwa kweli mimi ninachokisema kwake ni kwamba mwanangu asibadilike, asiige maisha ambayo si halisi. Maisha ya kwetu anayajua, maisha ya wazazi wake sisi tupendavyo watoto wakuwe katika misingi gani anayajua. Kwa hiyo kutoka nje kukaa mbali na wazazi isiwe kigezo kwake kwamba mimi kwa sababu nimeshakuwa nje huku kuna tabia mpya natakiwa niziige. Yeye aendelee kubaki Nadhifa, aendelee kubaki katika ile misingi ambayo tumemlelea, aendelee kuisimamia, akasimamia ndoto yake kikubwa. Na mimi naendelea kumuombea kila wakati, namsugulia goti kwa Mungu kwamba Nadhifa asiishie njiani. Namuombea. Kwa hiyo ninachoomba kwake ni kwamba awe mtoto ambaye atapendwa kuishi na jamii zote, kwa sababu hata jamii ikiwa naona mtoto ana tabia mbaya hakuna atakayempenda. Kwa hiyo yeye atakiwa atambue hilo kwamba mimi kama mtoto natakiwa niwe na tabia gani ili jamii nzima iwe baraka kwake. Ndio.
Asante. Tunajua kwamba Nadhifa ameonyesha tabia nzuri, ndio maana halaiki hii yote ya watu wamekuja kushiriki pamoja naye. Neno lako kwa hawa watu waliofika kushirikiana na familia hii katika hafla hii.
Mimi nawaombea, nawapenda sana wamama wa Tunduma. Nawapenda kwa kweli, mmenifunika, mmenifichia aibu. Yaani leo hii yani najiona ni mtu mwingine kabisa, sikutegemea. Lakini jinsi walivyojitokeza watu wameshona sare. Ukiangalia ni kwa kweli yani naogopa, nashindwa maneno ya kusema. Kwa kweli mambo yameenda vizuri, namshukuru Mungu. Yani wote walioshiriki kwa namna moja ama nyingine, sina kitu cha kuwalipa isipokuwa Mungu wa mbinguni awakumbuke kazi zao, akumbuke familia zao, akumbuke kila chochote wanachokifanya. Wamenifunika, wamenibeba. Mimi ni nani? Yani kwa kweli yani nashindwa niseme nini, sikutegemea. Nawashukuru sana, Mungu awabariki.
Asante. Neno lako kwa wadogo zake ambao wanaona picha hii nzuri ya dada yao.
Asante, nashukuru. Mungu mimi kwa wadogo zake ni kwamba, na ndio maana napenda graduation ni wabebe nije nao ili waone dada yangu amefika hapa amefanyiwa hivi. Angalau na wao wenyewe ni kama vile nawapa motisha waendelee kujiboost kwamba tunataka na sisi tufike sehemu fulani na sisi tutakuja kufanyiwa kama dada. Tena unajua miaka inavyoenda ndio mambo yanazidi kubadilika. Inawezekana kwao ikawa bora zaidi. Kwa hiyo naomba watie bidii, wasome kwa bidii, waache uvivu, katuni katuni wanapenda wapunguze ili waweze kufaulu vizuri, yani inakuwa nzuri sana.
Asante, nadhani wamesikia.
Ndio.
Pata huduma bora na za uhakika kutoka Olympia Lodge. Olympia Lodge inapatikana mkoa wa Songwe, Tunduma, barabara inayoelekea Sumbawanga, mkabara na soko la mazao la kimataifa. Ukifika Olympia Lodge utapata vyumba safi ambavyo ni self contained. Utapata chakula bora na salama kwa afya yako. Olympia Lodge ina mazingira mazuri na tulivu, lakini pia ina ukumbi mkubwa mzuri wa kimataifa kwa ajili ya vikao, sherehe na mikutano mbalimbali. Olympia Lodge ina mandhari nzuri kwa picha za mnato na shooting kwa matukio mbalimbali. Olympia Lodge ina parking kubwa na ya kisasa yenye usalama wa mali zako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0679 18 86 24 na 0975 68 60 71. Olympia Lodge, huduma bora ni fahari kwetu. Nyote mnakaribishwa.